Asifiwe. Kwa kweli ibada ya Jumapili ilikuwa ni ushuhuda kwangu. Nilikuja, kuna siku moja nilikuja nilimwelezea mama mchungaji. Mama mchungaji alimwambia mchungaji nilikuwa nimefungwa siku zangu za hedhi. Lakini Jumapili
Yaani ulikuwa umefungwa kwamba zinatoka zinapitiliza au hazitoki?
Hazitoki, nilimaliza mwaka.
Aha.
Kuanzia mwaka jana mwezi wa 3.
Mwaka Kuanzia mwaka jana mwezi wa 3. Sawa sawa.
Lakini juzi Jumapili siku zangu zilitoka hapa hapa kwenye madhabahu. Namshukuru Mungu sana.
Amen. Mpe Bwana makofi na vigelegele katika jina la Yesu. Na wewe Bwana aweke uzima kwenye tumbo lako.
Amen.
Pokea uzima kwenye tumbo lako kwa jina la Yesu. Hapa hapa madhabahuni.
Ndiyo, hapa hapa madhabahuni.
Baada ya maombi.
Baada ya maombi nilienda chooni.
Aha.
Nilipotoka.
Ya, mpe Bwana makofi. Haleluya.
Amen. Amen.
Tatizo la watu wa hapa Chamwino hawapendi kutoa ushuhuda, sijui ni kwa nini. Lakini siku zitafika mtakuwa mnatoa ushuhuda nyewe wenyewe, hata sijawauliza.
Amen.
Mimi sitawaeleza. Haleluya.
Amen.
Bwana akubariki, Bwana akulinde, na mabaya yasirudi juu yako, yarudi kwa wale waliokuyakusudia. Aha, haya, karibu hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa maombi ya mchungaji hapa. Aliniombea nipate mtoto. Na kwa bahati nzuri nimepata, naye mtoto anaitwa Baraka.
Ulikuwa upati ubebi mimba. Aha.
Sibebi mimba.
Ndio.
Ndio nikaja hapa ukaniombea.
Ilikuwa Jumatatu kama sio Jumanne nakumbuka kama sikosei. Aha. Ukabeba mimba.
Na naye mtoto mmoja.
Mbona sasa mumlete huku mbele? Jamani, hivi nyinyi wasindikizaji mna wivu? Na yule pale aliyesuka twende kilioni mbona hataki kuja? Bwana Yesu asifiwe sana. Aha, mtoto
Anaitwa Baraka.
anaitwa Baraka. Haleluya.
Amen.
Mpe Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Huyu aliolewa. Alipoenda huko kwenye ndoa, mume wake akaanza kumuuliza, mbona ubebi? Kila siku, mbona ubebi? Mbona hubebi? Mbona hubebi? Mwishowe akaanza, kama hubebi takurudisha kwenu. Kama hubebi takurudisha kwenu. Sasa akafunga safari, akaja akamwambia mama yake hapa. Mamake akamwambia, mwanangu, mie sina mganga, mie sina dawa, twende nikupeleke kanisani ukaonane na mchungaji Luka. Nakumbuka alikuja, ilikuwa si ni Jumatatu, eti muda wewe. Ilikuwa Jumatatu kama sio Jumanne, wala haikuwa siku ya ibada. Wakaja hapa akanieleza, nikamwambia hutaachika, unabeba mimba, Yesu yupo, tunaomba atakupa. Basi tukaomba hapa, akaenda kubeba mimba huko kwa mume wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Aliniuzi kitu kimoja tu, alivyobeba mimba, nikamwambia sasa njoo ushukuru na hii mimba madhabahuni. Akanikimbia, akatoroka kabisa, hata kuniaga, akakimbia akaenda. Lakini jina la Bwana libarikiwe. Milango ya tumbo lake imefunguliwa, amebeba mimba, amezaa mtoto anaitwa Baraka. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Utukufu,
Bwana apewe,
utukufu,
apewe Bwana, apewe,
utukufu,
Bwana apewe,
utukufu na heshima.
Shukrani na adhama. Amen. Sifa na utukufu ni kwa ni punda tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi punda tu, nimebeba mzigo.
Amina.
Utukufu wote kwa Yesu. Kwa leo utukufu wote kwa nani? Kwa Yesu. Alafu hii nyumba bwana, hii yule njoo leo. Hii nyumba mnatakiwa mfanye kitu. Bado huyu hapa ananikimbia kimbia, atakuja tena, atakimbia.